Na moja kwa moja naanza kusomea gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa inasomeka daa hatarini, mvua ya saa 3 tu isababisha zaidi ya nyumba 200 kukumbwa na mafuriko, na habari picha inaonyesha nyumba zikiwa zimezingirwa na maji eneo la Goba Basihaya, Dar es Salaam, kutokana na mvua zilizonyesha kwa saa 3 kuanzia jana alfajiri. Ni habari ambayo inaandikwa ukurasa wa 4. Lowassa kuzunguka nchi nzima kuanzia kesho. Pia habari hii inaandikwa ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ukurasa wa pili, habari inasomeka dhamana ya vigogo TRA ya shilingi bilioni 2.16. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imetoa masharti magumu ya dhamana kwa vigogo watatu Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kati ya washtakiwa wanane wa kesi ya uhujumu uchumi kutokana na sakata la makontena yaliyoondolewa katika bandari kavu ya Azam bila kulipa kodi. Kuhusiana na habari ya Lowassa, ni aliyekuwa mgombea urais wa Chadema akiungwa mkono na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, Edward Lowassa ataanza ziara ya kuzunguka nchi nzima kuwashukuru Watanzania kwa kumpigia kura katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 na kesho atakuwa jijini Tanga. Ukurasa wa tatu, Dr. Mwaka matatani. Naibu Waziri wa Afya Dr. Hamisi Kigwangalla ametoa siku 7 kwa Baraza la Tiba Asilia kuchunguza huduma zinazotolewa kwenye kliniki ya Foa Plan Haba ya Tiba Mbadala inayomilikiwa na Dr. Juma Mwaka. Hatua hiyo ya Dr. Kigwangalla imetokana na ziara ya kushtukiza aliyoifanya juzi katika kliniki hiyo iliyoko eneo la Bungoni wilayani Ilala mkoani Dar es Salaam, lakini Dr. Mwaka na baadhi ya wafanyakazi hawakuwepo wakati waziri huyo alipofika eneo hilo. Hii ni habari ambayo inaandikwa katika ukurasa wa tatu. Ukurasa wa nne kuhusiana na mafuriko, mvua zilizonyesha Dar es Salaam alfajiri ya kuamkia jana zimebainisha kuwa jiji hilo lipo katika hatari ya kukumbwa na majanga ya mafuriko na magonjwa ya mlipuko. Mvua hizo zilizonyesha kwa takribani saa 3 tu zimeathiri zaidi ya nyumba 200 za wakazi wa eneo la Tegeta Basihaya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Lakini mchungaji mkewe wamfungia ndani mtoto kwa miaka 12. Polisi mkoani Singida inamshikilia mchungaji wa kanisa la Pentekoste la kijiji cha Itaja na mkewe kwa tuhuma za kumfungia ndani mtoto wao kwa miaka 12 bila kutoka nje, huku akimalizia huduma zote za chakula na haja ndogo kwenye chumba kidogo. Mchungaji huyo David Mtipa na mkewe Mariam Filipo, wakazi wa tarafa ya Mgori wilayani Singida, wanadaiwa kumfungia ndani mtoto huyo mwenye miaka 30 kwa tuhuma za imani za kishirikina, polisi imedai. Hili ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu, habari kubwa, bilioni 66 za makontena gizani ni za ufisadi wa bilioni 80 ulioibuliwa na Waziri Majaliwa. Dondoo hapa 329 idadi ya makontena iliyoanza kubainika kukwepa kodi, kodi iliyokusanywa ni bilioni 10.6, kodi ambayo haijalipwa ni shilingi bilioni 3.7, 2431 idadi ya makontena yasiyolipiwa kodi ambayo gharama yake haijatangazwa. Mawakili sita wa kubenea kumkabili Makonda ni habari ambayo inaandikwa ukurasa wa 4. Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imeridhia kutoa dhamana kwa watuhumiwa watatu Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na kuwataka kila mmoja kutoa fedha taslim shilingi bilioni 2.6 ambazo kwa pamoja zinafikia bilioni 7.8. Ni habari ambayo tayari nilikusomea gazeti la kwanza ukurasa wa 4. Ukurasa wa tano, soko la meno ya tembo laanguka nchini China licha ya kupanda kwa bei ya meno ya tembo kuanzia mwaka 2010 hadi 2014, thamani ya bidhaa hiyo hivi sasa imeshuka nchini China. Watafiti Esmond Martin na Lucy Dickney wa shirika la Save the Elephants wameainisha kwamba bei ya meno ya tembo ghafla China imeshuka kutoka dola za Marekani 2100 kwa kilo moja hadi dola 1100, kiasi ambacho ni zaidi ya nusu katika miezi 18 iliyopita. Uamuzi wa pingamizi kesi ya Mwale leo. Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Arusha inatarajiwa kutoa uamuzi wa pingamizi lililowasilishwa na upande wa utetezi Katika kesi ya ukatishaji fedha haramu inayomkabili wakili Median Mwale na wenzake watatu. Ni habari ambayo inaandikwa katika ukurasa wa sita. Lakini pia ukurasa wa tano, ukurasa wa saba, naibu waziri ashuhudia uchelewaji wa wafanyakazi, ni katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, uhujumu uchumi ni kuhusiana na habari ya vigogo wa TRA, tayari nimekusomea. Lakini pia ujangili, thamani ya pembe ya ndovu ya shuka, na habari nyingine ni kuhusiana na kubenea katika huo ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa tatu, ubadhilifu wa milioni 90 wafichuliwa Hai. Jinamizi la ubadhilifu wa fedha katika halmashauri ya wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro limeendelea kuiandama halmashauri hiyo baada ya meneja mkuu wa mamlaka ya maji wilayani humo Rogers Marando na mhasibu Devota Mumburi kudaiwa kuhusika na ubadhilifu wa zaidi ya shilingi milioni 90. RC Ruvuma ahidi kuwatumbua majipu madiwani. Ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu amesema diwani anayefikiri ameingia madarakani ili kupata utajiri kwa kutumia nafasi hiyo kujihusisha na vitendo vya rushwa na ufisadi ni vyema ajiondoe mapema, kwani hatamvumilia mtu wa namna hiyo. Katika ukurasa wa nne ni kuhusiana pia na mfanyabiashara Jumanne arudishwa rumande, kesi kusomwa Disemba 28. Nikielekea ukurasa wa saba, wahasibu waunga mkono kasi ya Magufuli. Chama cha Wahasibu Tanzania TAA kimemwomba Rais Dr. John Magufuli kuharakisha urekebishaji wa sheria ya manunuzi na kuondoa vikwazo vinavyowazuia wawekezaji ili miradi mingine ianzishwe itakayoongeza pato la taifa kupitia kodi zitakazokuwa zikikusanywa. Mbunge Kafu ahoji Dedi Kinondoni kuhamishwa. Mbunge wa jimbo la Kinondoni kupitia chama cha wananchi Kafu Maulid Mtulia ameshangazwa na kitendo cha serikali kumhamisha mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni bila wao kuhoji baadhi ya mambo. Hili ni gazeti Majira. Gazeti Uhuru kweli daima, dhamana ya vigogo ngoma nzito, tayari ni habari ambayo imepamba karibu magazeti yote. Lakini pia Uturuki kusambaza kompyuta shuleni, yaahidi kumuunga mkono John Pombe Magufuli kwa vitendo, ya kunwa na mpango wa elimu bure nchini. Katika kuunga mkono mpango wa serikali inayoongozwa na Rais Dr. John Magufuli wa kutoa elimu bure kwa Watanzania kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari, serikali ya Uturuki imeahidi kutoa ushirikiano kufanikisha mpango huo. Imesema iko tayari kutoa msaada wa vifaa kwa wanafunzi kama vile vitabu, kompyuta na kujenga maktaba katika shule mbalimbali. Ni habari njema hiyo.